Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Natumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Twaha Kasim Kiduku hatimaye amefikiwa na mashabiki baada ya kushuhudia matokeo ya Dulla Mbabe pale nchini Uingereza. Sasa yule mpinzani ambaye amecheza na Dulla Mbabe na kuchezea kichapo cha KO kwenye raundi ya 4 wanataka acheze na Twaha Kasim Kiduku. Mashabiki wanasema kwamba Twaha Kasim Kiduku ni moja kati ya bondia ambaye naye anatakiwa atoke ili akacheze na mabondia ambao wana uwezo mkubwa na uzoefu, hususan wenye rekodi kubwa zaidi yake. Tunakumbuka usiku wa Pasaka tulimshuhudia bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Abdalla Paz wa Paz almaarufu kama Dulla Mbabe aliweza kupoteza pambano lake la kimataifa pale nchini Uingereza baada ya kukutana na bondia Callum Simpson raia wa nchini Uingereza, pambano ambalo lilikuwa limepigwa raundi 10 kwenye ukumbi wa 02 Arena pale jijini London. Yes, bahati haikuwa ya Mbabe, hatimaye tukashuhudia akipoteza kwenye raundi ya 4 kwenye pambano lile, pambano ambalo lilikuwa utangulizi. Mbabe alipata nafasi ya kuwa miongoni mwa mapambano ya utangulizi kuelekea kwenye main card ya Fabio Wardley dhidi ya bondia Frazer Clarke, ambao hawa walikuwa wanazitwanga kwenye main card. Yes, Kiduku amepewa huo mtihani ili aweze kwenda nchini Uingereza, lakini pia akiwa na kumbukumbu nzuri ya kuweza kupata matokeo ya ushindi dhidi ya bondia Mohamed Sebiara, bondia ambaye toka nchini Uganda, pambano ambalo lilipigwa Bongo Plaza Dar es Salaam mwaka 2023 Desemba 26. Yes, kwenye pambano hili Twaha Kasim Kiduku aliweza kuibuka na ushindi wa point kwenye raundi 10 na akawa ametoa mkanda wa PST. Twaha Kasim Kiduku ana kibarua cha kuweza kupanda ulingoni kwenye siku ya Eid Pili pale Tanzanite Hall Morogoro, pambano ambalo litapigwa raundi 10 dhidi ya bondia Harpreet Singh raia wa India. Yes, kwenye pambano hili Twaha Kasim Kiduku atakutana na chuma hiki kwenye division middle, usiku ambao utamshuhudia pia Mada Maugo akizichapa dhidi ya Karim Mandonga Mtukazi. Twaha Kasim Kiduku kwa huyu Muingereza ambaye amecheza na Dulla, tuangalie rekodi zao halafu tuone kwamba je, ni kweli pambano linaweza likapigwa, na kama litapigwa nani anaweza kupata matokeo ya ushindi endapo wakali hawa wawili watakutana. Twaha Kasim Kiduku yuko division ya super middle kama kawaida, lakini pia huyu Callum Simpson naye yuko kwenye division ya super middle. Endapo Twaha Kasim Kiduku ataenda kukutana na huyu mwamba, Kiduku ni bondia mwenye hadhi ya nyota 2 akiwa anashika nafasi ya 87 kidunia kati ya mabondia 1520. Katika ardhi ya Tanzania, Kiduku anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 13 akiwa na jumla ya mapambano 33, ameshinda 23, amepoteza 9 na kutoa sare pambano moja. Wakati huo huyu Muingereza ambaye amemtwanga Dulla Mbabe ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 3, anashika nafasi ya 27 kati ya mabondia 1520. Katika ardhi ya Uingereza pale anashika nafasi ya 5 kati ya mabondia 82. Wakati huo Twaha Kasim Kiduku kidunia yuko nafasi ya 87, mwamba yuko nafasi ya 27. Yes, huyu Muingereza endapo atapata nafasi kweli ya kucheza na Twaha Kasim Kiduku atakuwa na kumbukumbu nzuri ya kuweza kumtwanga Dulla Mbabe kwa knockout raundi ya 4 kwenye pambano ambalo lilipigwa raundi 10. Yes, Mbabe wakati anakutana na huyu Simpson, Mbabe ni bondia mwenye hadhi ya nyota 1.5. Baada ya haya matokeo anashika nafasi ya 256 kati ya mabondia 1520. Katika ardhi ya Tanzania yeye yuko nafasi ya 3 kati ya mabondia 19. Baada ya kichapo hiki anakuwa amefikisha mapambano 14 ambayo amepoteza, wakati huo akishinda mapambano 34 na kutoa sare pambano moja. Kwa hiyo kwa sasa Mbabe yuko nafasi ya 256, lakini kabla ya hiki kichapo kidunia alikuwa anashika nafasi ya 247. Kwa hiyo ameshuka kidogo baada ya kupoteza pambano hili. Yes, kwa rekodi chache ambazo nimekusogezea, wadau wanataka kumuona Twaha Kasim Kiduku akicheza na huyu mpinzani ambaye amempiga knockout Dulla Mbabe. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Na je, endapo wakali hawa wawili watakutana, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi zaidi? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.